Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa lori hili lilipoteza mwelekeo wakati ambapo lilikuwa likisukumwa ili liweze kwenda. Ni hapo ambapo liligonga matatu hii iliyokuwa imeegeshwa na kuisukuma hadi katika eneo hili. Matokeo yalikuwa kifo cha papo hapo cha wanaume wanne na mwanamke mmoja. Mtu mmoja aliyekuwa akitembea kando ya barabara hiyo aligongwa na kufariki papo hapo. Ilichukua muda mrefu kujaribu kuwanasua waliokuwa ndani ya matatu hiyo, huku abiria waliojeruhiwa wakikimbizwa hadi katika hospitali ya wilaya ya Embu. Watu wawili waliokuwa wameumia sana hawakuweza kuhimili majeraha na walifariki hospitalini. Matatu hiyo ilikuwa imewabeba abiria waliokuwa wakielekea Thika katika eneo ambalo halijatengewa uegeshaji.
Nilisikia kama mlio wa bomu, si kuangalia mbele, mimi nikakimbia. Saa hizi hata nashangaa dereva wangu sijui ako wapi.
Dereva wa matatu hiyo hajulikani alikotorokea, huku dereva wa lori akikamatwa kwa madai kuwa alikuwa mlevi.
We arrested the driver because generally the base commander is confirming to me that it seems the driver was under the influence of alcohol.
Katika kaunti ya Kakamega, watu wawili walifariki baada ya gari aina ya pickup kugongana ana kwa ana na lingine huko Malava katika barabara ya Webuye kuelekea Kakamega. Huko Makueni, watu 10 walijeruhiwa vibaya baada ya basi walimokuwa wakisafiria kupinduka katika barabara ya Emali kuelekea Mbeenu. Watu hao walikuwa wakienda mazishini huko Kilome ajali hiyo ilipotokea. Inakisiwa kuwa ajali hiyo ilisababishwa na hali mbaya ya anga. Na katika barabara ya Kisii kuelekea Kericho, watu wanne walijeruhiwa vibaya na kulazwa hospitalini baada ya gari la aina ya Probox kugongana na lori.